The mayor, the former mayor of Nairobi.
Asante sana Mheshimiwa Mugo Mwago, sorry. JB Masinde Bishop wetu, kanisa lote na wana kaunti wa Nairobi, hamjambo. Bwana asifiwe. Poleni kwa kuchelewa, tumekuwa kule Dagoretti. Natoa shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Tumealikwa na gavana wetu wa jimbo la Nairobi kuja kuomba pamoja kwa jimbo letu la Nairobi, na hii ni mambo muhimu sana sana, kumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu ni yeye peke yake anatupa hiyo uzima na uongozi na kila kitu. Pongezi kwa gavana wetu wa Nairobi, Mheshimiwa Sakaja, kwa kufikiria kuweka maombi katika kaunti ya Nairobi. Na hata hivyo, mnaona siku yenyewe imebarikiwa, mvua imenyesha, kwa hivyo ni maombi imeingia vizuri. Shetani hana mamlaka hapo. So naitwa Mheshimiwa Aladwa nikiwa mjumbe wa Makadara, jirani ya JB Masinde kule Umoja. Ni vile sijawahi kuja huko, lakini nitakuja ni tuombe pamoja. Shukurani yangu tu ni kusema katika maombi hii tuweke unity yetu ya Nairobi na tupatie Governor Sakaja support yote, kwa sababu anatuhitaji. Mimi nimehudumu kwa hiyo ofisi, najua fitina na chuki za kila siku. Kwa hivyo Bishop, nakuomba ombea kijana wetu, huu ni wetu sisi kama jamii, na lazima tumfurahie na lazima tumuunge mkono. Ni mtoto wetu. Kama alichaguliwa na amechaguliwa kihalali, apewe support mpaka 2027. Yule anafikiria kutaka kumtoa akuje 2027, na najua pengine Mungu amesema atapata 10 ingine. So wewe perform, perform. Mheshimiwa Sakaja, perform, funga masikio, weka Mungu mbele. Na mimi ningetaka tu kwa hii kaunti yako angazia sana department inaitwa inspectorate. Nilikuambia weka heshima hapo, wapatie support, waweke security mzuri katika estate zetu na kaunti yetu. Hiyo ndio department ambayo ikienda hivi utaenda nyumbani, ikienda hivi utapata tano tena. Mungu awabariki.
Thank you. Thank you so much, His Worship. He's a man I respect so much who has inspired me to get into politics. So for me, I'm very grateful, Governor Sakaja, because I came for this Thanksgiving for various reasons. I celebrate you for introducing Dishi in a county, where our children now going to school, na hawana shida ya lishe. Ya pili, our CHPs, you've honored them and put them on a payroll. That is a program that is for posterity. This is a program that will stand out even after Sakaja. And